Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo insha Allahu taala tutasoma somo la albukai al-atfal, somo kubwa, somo zuri, somo ambalo alhamdulillah ni somo ambalo lenye faida, tena faida ya kipekee. Somo hili ni kwa ajili ya watoto wadogo na wachanga, kwa wale ambao wanalea, na sote tumelelewa. Wallahi, kuna wakati mwingine mtoto anakuwa anasumbua, mtoto halali, mtoto analia sana. Wallahi, mtoto analia wakati mwingine mpaka mishipa na misuli inasimama, anakuwa mwekundu mpaka unamwonea huruma. Kula hataki, kunyonya hataki, yani kila kitu kwake yeye inakuwa shida. Kile unachompa kwake yeye hatulii na haiwezekani. Ndugu yangu, kwanza nataka nikueleze kitu kimoja. Huwa watoto wadogo na wachanga wanaona vitu vingi sana kuliko mimi na wewe. Wakati mwingine majini na wachawi wanakuwa ni wenye kumfinya mtoto, yani alimradi tu kwamba mtoto aliye anakosa raha au michango. Yani zipo vitu vingi sana ambavyo vinavyosababisha na kumpelekea mtoto anasumbua. Wapo watu wengi mtoto usiku wa manane ndio anasumbua, analia mpaka anapelekwa hospitali. Kumbe maskini tatizo si la hospitali. Ikifika saa 7, saa 8, saa 9, kila siku usiku mtoto analia, sababu ya msingi hakuna. Sasa nina imani kwamba insha Allah somo hili litakusaidia sana wewe ambaye unalia au wewe ambaye una ndugu au rafiki jirani ana mtoto mchanga, utamsaidia kwa namna moja au nyingine insha Allah. Somo hili ni mujarabu sana. Huwa kauli mbiu yangu huwa napenda kusema usidharau masomo. Chukua somo, liandike na lihifadhi katika vitabu na kumbukumbu yako. Kesho kesho kutwa itatokea na utaweza kumsaidia jirani na mtu mwingine ambaye ana hilo tatizo. Na kumbuka, ukimsaidia mwenzako basi tambua zipo shida elfu mbele yako zinakuja na utapata wa kukusaidia. Malipo yatakuwa hapa hapa duniani, lakini na kesho siku ya akhera. Ile shukurani ya mtu anapokushukuru wakati ulivyomsaidia shida yake ambayo alikuwa haiwezi na hajui wapi ataitatua, maneno na shukurani itakayotoka katika mdomo wake na kinywa chake hakika ni kubwa kuliko hata malipo pengine, kuliko hata malipo au malipo ya pesa. Na Mungu anasema, Mtume anasema mwenye kumsaidia mwenzake shida moja basi atambue mbele yake shida 1000 zitakuja kutatuliwa mbele yake. Sasa je, utafanyaje katika kumsaidia mtoto huyu? Utafanyaje katika kumsaidia mtu mwenye hali hiyo? Kuwa sambamba nami ili uweze kupokea na kupata hiyo. Kikubwa cha kukuomba mimi ni kuomba usiache kusubscribe channel, usiache kucomment na usiache kuachia comment na like. Taban, nafikiri unaona hii tarasimu ya herufi. Utayaandika haya kwa herufi moja moja kama ilivyo hapo, kwa vitu vitatu tu vinavyohitajika katika uandaji na uandikaji wa hii. Kwanza kabisa kupatikane zafarani nyekundu, kisha baada ya hapo maji ya waridi. Basi vitu viwili, maji ya waridi na zafarani. Basi ukishamaliza tayari utamnywesha hiyo kombe. Fa innahu tastaqim harakatihi wa yakifu an kathrati albukai bila sabab. Baada ya hapo utaona maajabu ni makubwa sana. Atatulia na atakuwa ni mwenye kuwa na hali iliyokuwa nzuri kwa muda huo, na hata kucheza utamuona atakuwa ni mwenye kuendelea na michezo kama kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapo utaandika mbili. Ya kwanza utaandika kwa maji ya waridi pamoja na zafarani na utamnywesha, na hii nyingine utaiandika kwa wino mweusi wowote ule, imradi tu uwe wino mweusi. Kisha baada ya hapo utamtundika au utamfunga kama hirizi. Basi taratibu hiyo na hali hiyo ya kulia itasahulika kabisa na hutaiona tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Angalizo, ni lazima wewe kama mlezi, kama mzazi utambue uliaji wa mtoto. Je, analia kwa musnasaba upi? Isije ikawa analia labda kwa njaa alafu ukawa ni mwenye kumtengenezea hiyo, hapo itakuwa haiko sawa, kwa sababu njaa itabaki kuwa pale pale na maumivu na adha na maumivu ya njaa ni makubwa. Lazima mtoto alishwe chakula ale, isipokuwa tu wewe kama mlezi na mzazi unatambua kwamba uliaji huu sio uliaji wa kawaida. Mtoto anashtuka, mtoto anakakamaa, analia, usingizi hamna, raha hamna.
Basi hapo kuna vitu vingi, vitu vinavyoweza kumsababisha na kuwa hivyo. Tarasimu ndio hiyo kama inavyoonekana, na hapa chini nilipochora utaandika jina lake fulani bin fulani, yani utaandika jina la huyo mtoto, utaandika jina lake kisha ukishaandika jina lake huku unaendelea na hizi herufi hapa, ndio utaandika jina lake hapa katikati. Alafu huku kwenye mabano maana yake tiflu, huyo jina utaandika jina la huyo mtoto. Alafu huku mbele tutaendelea, utamalizia. Tayari tarasimu hii itakuwa imekamilika kabisa. Mfunge nayo mtoto, utaona maajabu na atatulia hapo kwa papo. Wallahi, shukrani zangu ni kushukuruni sana. Kwanza nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kutupa afya, lakini na kuweza kutoa masomo. Na mimi pia nikushukuru wewe mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa hii chaneli. Kikubwa tu ni kuombe usiache kusubscribe, lakini kufuatilia chaneli hii, kushare ili mwenzako wetu, watu wengi waweze kupata faida na masomo haya. Na kama utakuwa hujaelewa na swali lolote, basi nitafute kwa namba yangu ya simu ya 0765323307. Nitakusaidia na nitakuelekeza, kila kitu kitaenda sawa. Nikukaribishe, karibu sana, na amani ya Allah iwe kwenu na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.